Faiza Ali. Mambo?
Poa, mambo.
Uko vizuri? Hivi Da Faiza uoga una
Niko vizuri. Samahani, naomba nikutoe kitu hapa kidogo mdomoni. Kuna kitu cheupe.
Okay, asante. Da Faiza, hivi unajua sijai kukuona ukiwa hujapendeza kwenye event yoyote. Uoga unatumia muda gani kujiandaa wakati unapopata mwaliko?
Kwa kweli huwa situmii muda, yani kawaida tu.
Kawaida.
Naenda tu dukani nachagua nguo basi.
Na kutafuta sana kwenye interview unanikwepa.
Mambo mengi.
Eti, eh? Hebu tumwambie neno moja birthday boy usiku huu wa leo.
He's so unique. He's so cool. He's kind and hearted. Ni mtu mwema sana. Ni wa kipekee.
Kweli.
Nampenda sana, namtakia kila la heri.
Da Faiza ni moja kati ya mastaa wa Bongo ambao umenyooka huko hivi. Unakona, yani umekwazwa, umekwaza, umependa, umependa, hujapenda, hujapenda. Hebu naomba tuzungumze sasa. Mambo ni mengi hapa katikati, wiki moja nyuma hivi. Manara amemwacha mke wake, mara voice note.
Unajua mpaka hapa siamini kama kweli wameachana, maana nilikuwa najua namkuta mke wake hapa.
Yuko mmoja na ameingia mwenyewe na amesema mke wangu anakuja.
Okay.
Hajasema wake zangu anakuja.
Okay.
Hebu niambie, ume experience mengi kwenye mahusiano, kwenye ndoa, si ndio? Kwenye hitilafu hizi za mapenzi, maugomvi, pia tunakuona Instagram. Una kipi cha kumwambia kwanza Manara? Una kipi cha kuongea kwa Rushaina?
Manara awe strong. Na ajue kwamba wanawake wengi wanatafuta ndoa. Kwa hiyo najua moyo unapopenda ndo unapotaka. Lakini wakati mwingine Mungu anajua zaidi kushinda wewe. So nafikiria kitu kilichotokea ni mipango ya Mungu na it's good for both of them. Good for Manara, good for Rushaina. Kwa hiyo wote wawili mimi nawatakia heri. Yeah.
Tumekuwa tukisikia mara voice note Rushaina karekodi, tumeona kusikia voice note za Manara. Hivi kwenye ndoa au kwenye mahusiano vikitokea vitu kama hivi, watu wanatakiwa wafanyeje? Watu wanatakiwa wafanyeje? Ama una kipi pia cha kumwambia Rushaina na Manara? Maana voice note tunaendelea kuzisikia.
Kusema ukweli, I wanted to be very honest. Nimeenda kwa Manara 3 times akiwa na mke wake Rushaina. Mimi kama mwanamke kuna mapungufu fulani niliyaona. Yaani niliona kama kwa namna moja au nyingine hakuwa anajibiwa vizuri, hakuwa mwanamke ana behave vizuri mbele za watu.
Nini?
Kwa hiyo as a woman nikaona Alafu kwa upande mwingine unajua Manara sio mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo unajiuliza kwamba au labda kwa sababu fulani ndio maana huyu mwanamke anakuwa hivi, labda ana take advantage kwa sababu yake. Yaani pengine Rushaina anaweza asinielewe, lakini kuna heshima fulani niliona ilipungua mbele ya mume wake.
Okay.
Na nishai kuongea na Manara pia, alikuwa kuna changamoto anapitia, lakini nafikiri Manara amejitahidi sana kwa upande mmoja au mwingine.
Da Faiza, una mashabiki wengi, Manara na mashabiki wengi, na Rushaina alishaanza kupata mashabiki. Ni vyema ungeshare na hiyo changamoto ili mabinti ambao wanaingia katika ndoa waweze kukwepana nao wasikutane na matatizo kama haya.
Mimi ninachofikiri ambacho naweza kutoa ushauri kwa wanawake na wanaume. Siku hizi wanawake na wanaume wengi wamekuwa wavivu kufanya kazi. Unakuta mwanamke anaolewa kwa sababu apate urahisi wa maisha au mwanaume anaoa kwa sababu apate urahisi wa maisha. Ningependa vijana wafanye kazi, wawe na option. Unajua ukifanya kazi una option ya kuoa, una option ya kuolewa, una option ya kuwa single. Kwa hiyo una option hizi tatu. So wakifanya kazi watapata best choice, best quality and best life. Yes. Thank you.
Da Faiza, tumalize la mwisho. Njoo. Baada hatujamzungumzia Rub.
I think she's perfect.
Unamwambiaje?
Nilivyomuona na Manara for the first time ilikuwa kwenye uzinduzi wa EP ya Hamisa. She was very cool, calm, respected, she's kind. Alafu hata mume wake mwenyewe alinielezea vile ambavyo Rushaina ni, I mean sorry, Rubaina ni mtu wa watu, mwenye mapenzi, hata familia yake inampenda zaidi. Kwa hiyo nafikiri vitu vinajieleza.
Cha mwisho, mwambie Rushaina chochote. Anakuangalia tuondoke ndani.
Siwezi kumwambia chochote, she's too young.
Ushauri tu.
Rushaina ni msichana mdogo, mrembo, mzuri. Pengine ningekuwa kwenye age yake ningekuwa kama yeye. Simlaumu. Simlaumu. Ninachoweza kusema kwamba I wish her all the best na wish pia Manara all the best.
Mimi nikushukuru Da Faiza.
Asante.
Okay, msalimie Sasha.